Si wale wengine, kwangu mimi walifanya kazi. Maana hata ndio nilikuwa nakumbusha mama pale. Kama ningeendelea bila kupata baba na mama, pengine kama leo ningekuwa wale manabii wanaambiaga watu next anakuja na ile mambo mengine, maana masauti ni mingi na singetofautisha sauti ya Mungu na ya watu na ya shetani, hiyo ya madifaina. So wakati wote nawafikiria na ninawaombea sana. Hata Mungu akitenda jambo gani, naona ile kazi Mungu aliwatumia kufanya, na niko na sababu yeyote ya kuambia Mungu awabariki na awatende mema. Tena mnaweza kosa kujua ni akina nani mko na wao. Nawaambia mko na watumishi wa Mungu ambaye wanasikiza mbingu. Yale mambo nimepitia, kama ingekuwa ni wazazi ambaye hawana ule uzazi ndani yao, kulea watoto, ile rehema ya mzazi, nafikiri mimi ningepotea kitabu. Mimi ningekuwa kitu ambaye hakipendeki. Lakini nashukuru Mungu. Kile jambo ingine inanifurahisha ni ya kwamba hata ukitoka mikononi mwake uwe pahali kama niko na nyuki, kila wakati anataka kujua na mtoto wangu ulienda, mnakaa namna gani? Huyo ndiye mzazi ambaye mko na wao. Na tuwapigie makofi jameni katika jina la Yesu. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana atakuwa na hii kibali, na nasema Mungu abariki wachungaji wenzangu na wale wote ambao ni wafanyi kazi hapa, wazee, wamama na wale wengine. Ninyi ni watu wa maana sana. Praise be to God. Na hapa mmekuja, nataka kuambia ukweli wa mambo ya kwamba mko pahali panapofaa. Kubali, niliwaambia hapa wamama jana, nikawaambia vile nilikuwa. Lazima ningefanyiwa kazi kubwa sana. Sana, si kazi kidogo. Unajua nilikuwa mama kama vile uko mama. Na baba kama vile uko. Nilikuwa tu hivyo. Na kuna siku moja niliwaambia wamama, kuna siku moja mtumishi wa Mungu alisimama. Kaongea nikasema hiyo ni yangu. Na ukweli ameniinukia. Sasa kutoka hapo hii church hata sitamwambia, lakini hii church sitarudi tena. Lakini nashukuru Mungu sana ninapoona mtumishi wa Mungu pale. Sikuwa nakujua wewe umebadilika kabisa. Wewe ukufuata mafuta sasa umebadilika. Mungu akubariki sana pamoja na mke wako. Sasa nikasema katika moyo wangu, from today hii church, na ni Mungu alikuwa amenituma hapa huko kwa mikononi mwao. Hii ndaugĩra ũhoro kanitha ĩno. Lakini sikuambia yeyote. Kama ningeambia yeyote, ningeadvisiwa mambo mengine mabaya na nijikute nimepotea. Inastahili ukisikia vile umesikia na mawazo yako, vile umeona, tafuta Mungu akuelekeze. Sasa nilipokuwa ninatoka kwa mlango, Mungu akaniambia, ni mimi nilikukutuma hapa ukuje utengenezwe ndio uwe kile ambaye nataka uwe, unifanyie kazi. Nikakanzo hiyo mipango yote. Pia huyo mwingine, kanzo mipango yote ambayo unawaza in the mighty name of Jesus. Maana ni Mungu alikutuma hapa, na hapa kutatoka watu wakubwa katika jina la Yesu. Unajua baada ya ibada ya leo kuna mambo makubwa Mungu atafanya. Bwana ameniambia, maana ujumbe wangu ni kujijua, ujielewe wewe ni nani. Maana usipojielewa utafurutwa na upepo pande hii, pande hii, nyuma, na utapotea. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nikavumilia na mpaka pahali nimefika, nimekutana na inaitwa nini hii, makobe, mawimbi mengi sana, lakini kwa sababu niko na Baba, pahali nimefika, na ni Baba ambaye anasikiza mbingu na mama. Sasa mimi nikiwa nimefika mwisho, nikisikia ni kama nimefika mwisho, sasa nikimpigia simu, nikiwapigia simu, ananiambia mwanangu tulia, Mungu, praise be to God, pelekeza na Mungu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mimi nashukuru na furahia kuwa katika hii nyumba ya Baba. Praise be to God. Na kabla niingie kwa ujumbe, nilikuwa nimetuma na salamu na mume wangu. Umesipokea? God bless you so much. Na pia kuna jambo ningetaka kwanza kugusa kidogo. Mimi nimetoka Okay, vile nimetoka kusema nimetoka Nanyuki. Kabla niende Nanyuki tulikuanga pahali walikuwa wakiwa kwa ile church pahali tulisaliwa kule Wiyumiririe. Sasa hiyo ni area ya Nyahururu. Na Mungu amenena katika eneo ya Nyahururu ya kwamba kuna watumishi wa Mungu. Akanenea bishop wetu. Maana kule Nyahururu kuna watumishi wa Mungu walifanya kazi kubwa sana sana. Wao ndio walibeba, wao ndio walishiba ile inaitwa getira. Ukituona sisi tuko wachungaji na si nini ni wengi. Kama ile kapicha inaweza letwa Kenya tulikuwa tunapigwa vile tulikuwa. Kama kingine nilitumiwa na mama na niliwaambia, nilionyesha washirika wangu wakaniambia wewe si wewe huyu, nilikuwa mimi. Haleluya. Akiwekwa hapa huwezi amini ni nini. Hata ni agosho. Wakafanya kazi kubwa kubwa, na si kwa washirika wa hiyo church peke yao, Nyahururu huko Wiyumiririe yote, mpaka huko ukienda utaje jina lao. Hata watu huko ambaye si wa kanisa, wachungaji wengi, alikuwa chairman wa Pastors Fellowship huko. Watu wengi wanaongea juu yake, wanauliza walienda wani wakaacha. Sasa wakati wa Mungu umefika. Praise be to God. Ndio wakumbukwe, mbingu imewakumbuka. Na bishop wetu, Bishop Kenya ambaye niko chini yake katika ile diocese, ambaye tunampenda sana, na wafasia ambaye ni Elias, wafasia Elias ambaye pia tunampenda sana, ndiye ametusimamia kule kama Legion. Bishop akatuita mkutano akatuambia, Mungu aliniambia wazazi wale watumishi wa Mungu wafanya kazi kubwa hapa. Hapa niko Nyahururu, kulikuwa na ofasia akataja, na tulikuwa kwake kule Ruiru. Alafu akaniambia, akatuambia kuna mwingine anaitwa Reverend Gitahi. Hiyo yomereria makanisa yote ambayo imefunguliwa pale, yeye ndiye husika. Ametenda. Kwa hivyo siku itafika na tumetajiwa, nafikiri mtaambiwa ya kwamba kuna siku ya kumtembelea. Tunapokuja hapa, praise be to God, tunataka kuwajulisha wote ambao wanamjua. Praise be to God. Tuambie wakati umefika ndio tuta blessing. Hallelujah. Na nyinyi ndio tunakuta. Ndio hapa mutitangathĩrwo niĩ tondũ mũhe mandĩtio ndiake mũtangathĩra. Sio mwathani. Hallelujah. Hiyo ni kitu hata nimekumbusha na bishop mara mbili mara tatu. Kwa hivyo tafadhali mtakaposikia shikaneni. Praise be to God. Praise be to God. Na tuombee hili jambo, na tutakuja hapa. Tutakuja hapa ndio tupokee baraka za baba yetu na mama yetu. Kazi kubwa wamefanya. Ninyi mnajua. Mnajua, si mnaelewa? Hata wasichana wangu wanajua. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliabudiwe milele. Sasa nataka kuingia kwenye message. Bwana asifiwe. Sasa nashukuru Mungu sana kwa sababu ile message Mungu amenipea ilinichagaza, na niseme asante kwa sababu ya jana wale wamama tulikuwa na wao. God bless you so much. Na mambo ilikuwa mazuri, Mungu alitutembelea, na hata leo wema wa Bwana na nguvu za Bwana siko hapa. Praise be to God. Ile mambo nataka kuongea siku ya leo ni mambo ya kujijua. Praise be to God. Usipojijua wewe, Mwathani agocwo. Kama huwezi kujijua, praise be to God, nakwambia huwezi endelea na njia inayofaa. Praise be to God. Na nika Mungu akanijulisha ya kwamba kuna watu hawajijui lakini wameenda sana. Sasa nataka wajijue ndio niweze kuaminia kazi yenye nataka kuwapea katika jina la Yesu na kupelekwa katika hiyo level ingine. Praise be to God. Na ujumbe ambaye niko naye ni Yesu. Yesu ni wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, huwa mnasikia watu wananiita nani huko nje? Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo la pili, hata ingawa tutasoma naye akauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Sasa jambo hilo lingine nikasikia Roho wa Bwana akiniuliza, na yule mwenye kusema wewe ni fulani, Naye ako aje? Na tukiendelea utasikia baada ya kuongea na kusema Yesu ni nani, na mambo ikaongewa mazuri juu yake, na si mwingine ni Petro. Utasikia hapo mbele kuna mambo mtumishi wa Mungu ametaja hapa, nikauliza na huyu anaguza ujumbe ambaye niko naye. Nashukuru Mungu. Haleluya. Tuingie kwenye kitabu cha Mathayo, the book of Matthew chapter 16 verse 13. Hey, hallelujah. Verse 16, Matthew chapter 16 verse 13 to 16. Hapo utasikia vile neno nasema. Neno nasema ya kwamba when Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, who do men say that I, the Son of Man, am? Hiyo ni swali aliuliza. Naye haya, 14 nasema, so they said, wakasema, some say John the Baptist, some Elijah, and some and others Jeremiah or one of the prophets. 15 ikasema, he said to them, but who do you say that I am? Jina la Bwana lipewe sifa. Hii jambo ni jambo la maana sana. Ni kwa sababu kabla watu wakuone, unajua jambo la kwanza, Mungu anajua wewe ni nani. Anajua utakuwa nini. Na hiyo kitu alijua kabla uubike katika tumbo ya mama yako. Sasa wewe ulikuja kujua baadaye, na ile njia ulijua kwa sababu ya Mungu kusaidia kujua. Na unaweza kosa kujua yote, lakini Roho wa Bwana ndio sababu tunaambiwa tujazwe na Roho Mtakatifu ndio atujulize mambo. Na hiyo kuna watu wanakaa na wewe. Kuna watu wa nyumba yako. Kuna watu mnashiriki na wao. Na Yesu siku moja akafanya kama mfano yenye tunastahili kufanya kabla tuende sana. Maana tukienda sana utakuta mambo mengine ikitokea ambayo pengine haitaleta sifa sana. Na hapa kila mmoja anastahili kujiuliza. Na nikasikia ni wakati wako na wakati wangu. Sasa pahali nimefika, badala ya kwanza kuendelea mbele, nianze sasa kujirudia, mimi ni nani? It doesn't matter kiwango huko, wewe ni nani, majina yako ni gani, as long as uko hapa duniani. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Yesu alikuwa ametoka mbinguni, na yeye ndiye alikuwa anawanusa wanafunzi wake. Hata hii ilikuwa tu mafundisho. Wakati nitawaacha hii mambo muangalie sana. Maana mkiangalia hii sana, ujue wewe ni nani, watu wanakuita nani. Haleluya. Sasa utakuja utajirekebisha, ama Mungu atakusaidia kujipanga. Praise be to God. Na sasa Yesu alipowauliza walisema, wewe ni Yohana. Watu wanasema kule nje wewe ni Yohana, ama Elijah, ama nabii mmoja wa wale wa kale. Sasa Yesu akaona wenye ninafananishwa na wao ni wale wanaabudu Mungu. Sasa wewe unafananishwa na nani? Ni vizuri ujiulize, unajua mimi siwajui, na mimi mnimjui, hamunijui. Kwa hivyo lazima hata mimi nijiulize, watu wananifananisha na nani? Na ndio sababu unaweza ingia kwa gari, watu hawakujui, ama upitie pahali waseme na huyu anatembea kama pastor, na huyu anaongea kama pastor. Wewe unafananishwa na nani? Unajua kuna wakati tulikuwa tunafananishwa na watu wengine. Kuna mama mmoja kule kitambo sana. Unajua mama, kabla tuingie kwa ndani ya Yesu sawa sana, tuingie kwa chachi ile ambaye itatufundisha vizuri kama vile mtumishi. Hatuelewi ya kuleo na ya guteo. Kwa hivyo ukiona mama kwa kikundi unaingia. Sasa kuna mama tulikuwa tunatembea kwake sana, alikuwa anatupeza hivi. Mume wake alikuwa anakuja analeta vitu, nyama, whatever, anatukujeni tukule, na sisi tunabeba watoto tunaenda. Tunaenda pale.
Sasa siku moja ilitendeka jambo, huyo mzee akaoa mke mwingine. Huyu mama akajua, akajifanyisa ya kwamba mimi napenda huyo mke, mwambie akuje hapa, maana amepewa mtoto sasa ni ndimo aniyohiga ndimo huyo hilie. Sasa kati ya wale mama tulikuwa tunaenda pale sasa kukunywa chai na whatever na kuongea mambo mengi, mpaka nachelewa na kumfanya mambo kwako nyumbani. Na Mungu atusaidie mama. In Jesus name. Sasa ndio siku moja sasa akapanga kitu, akapangiwa na mtu na mama mwingine. Fanya hivi, wewe koroga matumbo mbili, moja ya huyu mama weke kitu. Sasa wakati alifanya hivyo akaambiwa sasa, unajua mume yako kule table room na wao wako jikoni na wako pale na yule muhiki. Hata akaambiwa fanya hivi kwanza, pelekea muhiki ndio uonekane unampenda. Alipopeleka, kabla arudie hii ingine, mzee akasema umeletewa na ukuli, akachukua akakula. Hey. Sasa wakati ulifika, maana sasa hiyo mambo yote imetendeka. Si huyu brother yake ya huyu mzee, si alikuwa anakuja na tukuta huko tukikula mali na huyu sasa. Sasa jambo ile ilitendeka ni ya kwamba alisema hiyo mazishi hakuna mtu anataka aende kule ambaye ni rafiki ya huyu mama. Sasa tukiwa huko kwa maombolezi, nilikuwa naona ananiangalia, anaona ni kama mimi niliambiana kama nikienda huko singefananishwa na mwenye alifanya nini. Nilikuwa natetemeka hivi najiuliza, Ngai aradora uguo karo na tarĩ niĩ. Unajua, na ukiangalia vizuri naona hata hiyo ikiwa ni mzee kidogo ni kama tumefanana uwe ni eko ira kuu. Mungu atusaidie. Wewe unafananishwa na nani? Hapa kwanza ujiulize. Hiyo ni jambo ya kwanza. Sasa wakati Yesu alisikia vile wamesema ya kwamba linafananishwa na nabii mmoja wa wale ambaye ni wakale ama Elijah ama John. Sasa ndiye aliwauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Unajua kuna watu wanaongeaga haraka na hata kanisani tuko na wao. Shida ikitokea ako hapo. Praise be to God. Sasa akasimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye juu sana. Praise be to God. Hebu tusome ndio tusikie, maana kuna kitu nataka kuangalia hapo itusaidie katika jina la Yesu. Amen. Haya, sasa Yesu akauliza. Akauliza, he said to them, but who do you say that I am? Haya, Simon Peter answered and said, you are the Christ, the Son of the living God. Haya, Jesus answered, 17, and said to him, blessed are you, Simon Barnaba, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against you. Jambo lile lingine akamwambia verse 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you will bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ya kujua. Ni vizuri kukaa pamoja na Mungu sana na kuwaza kuhusu Mungu, mambo ya Mungu sana. Shikana na Mungu kabisa. Ndio jambo lolote, na ndio kuna neno nasema ya kwamba hata ukipelekwa kwa kesi wewe, maana uko ndani ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia vile utafanya. Praise be to God. Sasa hapa Simon aliambiwa, si wewe umenena hii maneno. Na ni vizuri kutonena maneno yako. Praise be to God. Ni vizuri kuomba Bwana akusaidie jambo lote unapolifanya ama kulitenda. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema, unaweza kuja hapa uambie mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia kutoka leo ndio utakuwa ukilipa nyumba yangu. Sasa atajua ni roho ama ni wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Atajua ni wakati umesogwa, umesogwa, umesogwa mpaka ukasema na hii nitaenda niseme ni Mungu. Na watu wakisikia ni Mungu wataogopa. Sasa hakuna kuogopa, watu wako na roho. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Sasa huyu Petro alisema, aliongea kuhusu Roho Mtakatifu. Aliongea kuhusu akiwa amesaidiwa na Roho Mtakatifu. Sasa hapo pengine ndio ilinitisha. Na Yesu akamwambia ati juu ya hii nini inaitwa juu ama inaitwa nini? Ndio hiyo sasa kwa Kiswahili. Nitajenga kanisa. Na hata malango ya kuzimu haitafanya nini? Praise be to God. Akaahidiwa mambo mengi kama vile yale umeahidiwa. Mengi. Mengi tumeahidiwa. Na hata Mungu leo akinena, najua kuna mambo alituahidia. Hata wewe ukiomba unasikia kuna mambo Mungu anakuahidia. Lakini hiyo mambo itatimia kutalingana na vile umekaa. Praise be to God. Kuna mambo ilikuwa ndani ya Petro, lakini ilikuwa imejificha. Kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia hapa. Maana kama ni leo Petro ni kama ni mtu mkubwa. Si alikuwa amekaa na Yesu hapa? Kama vile umekaribia watumishi wa Mungu tumewakaribia hapa. Si ni kweli? Alikuwa amekaribia Yesu hapa. Sasa lakini kuna kitu ilikuwa ndani yake na Yesu alikuwa anataka huyo mtu ajijue. Praise be to God. Sasa akamwambia nitajenga kanisa. Haya leo nitakubariki. Utakuwa mtu mkubwa. Watoto wako watabarikiwa. Mambo makubwa itatendeka. Unaona mambo ambaye si mambo kidogo. Kila mtu ambaye ako hapa ako na mambo Mungu amemwahidia. Si ni kweli? Hapa ni kuahidiwa. Ndio sasa mambo ikuje itimie. Ni nini iko hapa katikati ya ujumbe ambaye umepewa, ya ahadi ambayo umepewa, na pahali ahadi zako ziko. Praise be to God. Mambo mengine tuliahidiwa kitambo sana mpaka tukaona hiyo ni kama haitawezekana. Nilikuwa naambiwa wewe utakuwa mchungaji karigo. Yaani atungatĩri makoragwo mahana tani ũguo hiana gũkũ wĩyũmĩrĩrie. Lakini Mungu amekuja kutimiza. Si ni kweli? Sasa hapa vile neno la Bwana nimesema ya kwamba nitakupa kifunguo. Na nenda akuhe, nitakupa kifunguo ya kufungulia. Na wengi wamepewa na wengi hawajapewa, na leo tutapewa, lakini kutalingana niko aje. Praise be to God. Kuna wakati Mungu alitunenea kwetu kanisani akasema, na vile nataka kufanya kazi na nyinyi, msinihaibishe kama wengine. Nilichagua, nikasimama na wao, nikawatia nguvu, lakini wakakuja kunihaibisha. Yesu alikuwa anajua baadaye kuna watu wanaweza enda hivyo wahaibishe Mungu, lakini Yesu kuna kitu alishughulikia katika moyo wa Petro. Mjue Petro huyu ndiye yule. Wakati waliitwa na ile kikundi, tena alirudi kwa hiyo kikundi akakiambia, mũndũ ũmwe ona tarĩ kwa aratũtwara ũyũ, ũyũ akaitũratege kũrĩa tũrarĩ, hebu turudi. Haleluya. Lakini si vibaya. Ni vile tulikuwa tunaambia shetani anaweza ingia, roho inaweza ingia, lakini inaweza pa. Harogo kwa Yesu. Praise be to God. Na wachungaji wanafanya kazi nzuri sana na kubwa kama Yesu. Maana Yesu hakuchoka, aliwaendea. Na hata wale wako kule nje, ikiwa kuna watu, sijui kama hapa kuna watu wanatokaga wanaenda, wakirudi tunawapokea. Kwanza tunawapea mabega, wamerudi kwa Yesu. Si ni kweli? Na ni wazuri na hawana shida. Na wakuje katika jina la Yesu. Si ni kweli wapendwa? In the mighty name of Jesus. Sasa hapa shida ni hapo mbele, hebu tusome hapo mbele kidogo. Tuone sasa vile kulienda. Hallelujah. Amen. Sasa hapa Yesu ukisoma hapo 21 kuna kitu inasema hapo, inasema from that day Jesus began to show to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chiefs, priests and scribes, and be killed and be raised the third day. Sasa Yesu ameanza kupeana mambo. Kama vile tumekuja hapa tumeomba, Mungu ametunenea mambo mengi mazuri, nitawafanya. Baadaye kumesimama watu wa kutuitisha pesa. Nimeitishwa mpaka nikasema Mungu, sasa sisi ndio tutabarikiwa. Amen. Maana hali ya kutoa inafanya watu wabarikiwe. Na sasa pengine kwa watu wengine Inaonekana ni kama hiyo kitu ni kama sasa nitatoka moto zile. Hakuna kitu kama hiyo. Praise be to God. Ukitoa unapata halafu unavuna. Si ndio hiyo wapendwa? Kutoa kwingi kuvuna kwingi. Sasa Yesu akasema sasa hii mambo yote nimewaambia, sasa keti nijue ile roho inafanya kazi ndani yako ni gani. Akawaambia na sasa nataka kumwambia mambo yangu yenye napitia. Nitaenda, nitashikwa, nitauawa, nitafanywa hii na hii. Petro alisema nini? Hebu tusikie. Na si yeye alisema, tutasikia ni nani alisema. Neno la Bwana linasema to verse 22. Then Peter took him aside. Ona mwehererie kĩmũroka mũtungatĩri na haha ngwĩre. And began to rebuke him and saying, "Far be it from you." Ũndũ ũcio ũrokorwo kũraihu nawe. This shall not happen to you. Tene kũmũsave aramũsave. Maũndũ mangĩ no nginya mekĩke. Arogocwo Jesu. Praise be to God. Sasa Mungu alimwambiaje? Na hakuwa anajua ni nani anaongea ndani yake. Alimwambia, but he turned and said to Peter, "Be behind me, Satan. You are an offense to me. For you are not mindful on the things of God, but the things of men." Nadhani arogocwo. Sasa watu ambao wanaenda mbali, lazima tuwe ndani ya Roho Mtakatifu wakati wowote. Ninaposema jambo, ninaposema kila chochote ninasema, nijue ya kwamba, nihisi ya kwamba ni Roho wa Bwana anaongea ndani yangu. Maana kuna mambo mengine unaweza ongea uone kama uko na rehema sana, lakini kuna mambo utasuiria. Praise be to God. Maana kama Yesu hangekufa, hangepitia haya yote, hatungepatikana sisi. Sasa Yesu hakuwa na shida na Petro. Hapana. Hakuna mtu ako na shida yenye unakuaga naye, hata yenye nakuaga naye hakuna. Lakini Yesu alimwambia, wewe shetani, nimekuona ukiwa ndani ya Petro. Rudi nyuma, uachane na Petro. Praise be to God. Na hiyo ndio mtumishi wa Mungu ametuambia hapa, ya kwamba ukiona mtu hafanyi vizuri, kuna mambo anafanya, si yeye. Kuna nini? Hata huyu shetani anaweza ingia na akuzuilie jambo ambaye Mungu amekusudi kukubariki. Praise be to God. Kwa hivyo sasa hapa sisi ndio tuko hapa sasa kanisani, na ndio sisi tuko hapa sasa katika nyakati hii. Praise be to God. Sasa jambo la kwanza, turudi pale, ni ujijue wewe. Na hali ya kujijua inaleta shida sana. Na mtu yeyote ambaye hajapitia kwa hii, hata awe mkubwa namna gani, akienda pale juu kuna wakati atamess, atafinyilia watu, atafanya mambo ambayo itakandamiza watu na hatafikiwa na mtu, maana ako juu. Si kweli? Mwathani agocwo. Rĩu rĩu twĩre kwena tũtanathiĩ na igũrũ. Twambe twĩme. Arogocwo Jesu. Kupatie ile nyumba kubwa umekuwa ukiomba. Unaweza fika kwa hiyo nyumba uone wale wengine wote ni bure. Na ndio sababu maombi mengine hata tukiomba unaona ni kama haitimii, lakini Mungu anajua na ameishika na amegojea siku kama ya leo ujijue. Maana kulingana na wewe na kuangalia vile ananiangalia, kuna vitu nimeomba ninaweza pewa leo, kutoka hapa niambie kanisa kwa heri. Kutoka hapo niseme mimi nimevuka mpaka wa gũtindagĩrwo maũndũ. Mwathani agocwo. Na ndio sababu katika kitabu cha Mathayo chapter 22 ningetaka nisomewe nisaidiwe pale 22 verse 37. Hebu tusikie pia Mungu anataka. Yes, hiyo ndio itatusaidia wapendwa. Na hapo ndio shida inaingilia. Tusomee hapo. Mathayo 22 verse 37. Tusomee huu mstari.
Matthew 22 verse 27.
Yes. 37. Verse 37.
Nitasoma
Yeah.
English ama Kiswahili?
Hata ukisoma na Kiswahili ni sawa.
Sawa, nitasoma. Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako
Aha, mpende Mungu Bwana wako
kwa moyo wako wote,
ngoro ti nuthu yothe. Unajua shida ni kugawia Mungu moyo. Moja iko nyumbani, moja iko kwa mambo yako, mambo iko upande huu mwingine. Mungu akiongea unaanza kufikiria hii roho inaanza kupigana vita.
Maana moyo umegawanywa. Nĩngwĩka kana ndigwĩka, nĩngũruta kana ndikũruta. Sasa hiyo moyo wote tumpatie Mungu.
Amen.
Number 1 ndio hiyo sasa. Number 2.
Kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Aha. Kwa roho yako yote. Unajua saa zingine tunagawa roho hanini. Ndio roho dada, roho hataki kuchanganywa. Anasemaga ile nyumba imeingia kitu kingine, mimi siko hapo. Sasa wewe kama vile Bwana asifiwe. Wewe mpatie Mungu kazi yake, mpatie moyo wote. Mpatie. Praise be to God. Roho yako yote. Sasa ukimpatia roho wa Bwana atakuguide. Hata hiyo vile tulikuwa tunaambia hapa vile tutapigana. Na hapo tutaingia kidogo. Hebu tusomee hiyo ingine.
Verse 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu.
So, rudia hapo, kulikuwa mambo matatu. Ni moyo wako wote.
Wacha nirudie.
Rudia.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ehe. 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 Kwa mawazo, kwa akili zako zote. Sasa ubaya ni vile unajikuta na karibu tufikishe hapo. Sasa hiyo kitu ndio sasa hapa watu wengi tumeng'oa. Maana mtu anaweza toka hapa. Ukute sasa amesikia neno na Mungu amenena. Lakini akitoka hapo ile mambo anaongea ni negative. Kwa sababu moyo wake nusu ilikuwa hapa. Mungu amekwambia nitakubariki. Mungu amekwambia nitafanya hii. Moyo wako sasa unashika, ni ile tunasemaga shingo upande. Leo sasa, leo hapa Mungu anataka tumpatie moyo wote na roho yetu yote na mawazo yetu yote. Sasa ukimpatia hapo, muachie vita yake. Tuliambiwa kuna yetu na kuna ya Mungu. Praise be to God. Na sasa kutoka hapo ndio sasa Mungu ataanza kufanya mambo ambaye amekusudia. Hapo ndio utapewa kifunguo. Praise be to God. Mwathani Ngai arogocwo. Sasa hapa Petro wakati aliambiwa vile Yesu anaenda kutendewa. Unajua sasa alimwambia hapana, hiyo kitu isitendeke. Sasa akaambiwa na hiyo mambo umesema, si wewe umesema, hiyo mambo ambayo iko ndani yako ni mawazo ya mwanadamu. Praise be to God. Sasa mawazo ya mwanadamu haitatupeleka pahali. Kiambia kanisa kama hii tutamaliza, mawazo ya mwanadamu inainuka. Itaisha namna gani? Tutatoa pesa wapi? Patia Mungu moyo. Kaiona no atoma nio na mutaki. Mututete bia haleluya. Lakini zile uko nazo, Mungu ana moyo wako wote umetoa, alafu Mungu aingilia hapo pengine. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi niliamini Mungu nikiwa kule Nanyuki. Nasema sasa hata washirika nyenye niko nao nawaona vile wako, lakini Mungu anajua. Praise be to God. Nikawaambia tujaribu yetu pahali tutafika. Kumbe kuna mtu tuliita pale tukamwambia nikamwite Harambee. Tulikuwa naye pale Nanyuki. Sikuwa na kujulikana, maana nilikuwa nimeenda Nanyuki. Nilikuwa tu nimeingia Nanyuki. Sasa tukasema tutajenga kanisa, na ile kanisa tutajenga baada ya kununua uwanja, na hatukuwa tumemaliza pesa. Tukasemezana na bodi ya kwamba hebu ni tuende tutengeneze harambee tufanye ndio tukajenga. Ona ni tumabati tugwikira uguo. Kumbe hiyo hatua tulichukua ya kusema hata ikiwa hatujajenga kwetu, hata ikiwa mambo yetu haiko sababa, tumechukua mioyo yetu yote tumeiweka kwa Mungu, tumjengee nyumba. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Mioyo yetu tukaiweka hapo. Sasa tukaanza kuitana. Nikatoa kadi nikapelekwa na mchungaji mmoja. Nikamwambia nielekeze kwa watu huku naweza ita maana siwajui. Alinipeleka kwa restaurant moja kubwa Nanyuki, akaniambia nataka kukuingiza kwa hii restaurant. Tukaingia mpaka juu. Hapo reception tukaambiwa ako juu. Tulipoenda huko juu, akaambia huyu anaitwa Reverend Mary, hebu akwambie vile anataka. Nilipokuwa namwambia nikamwambia sina mambo mengi, nilikuwa nataka kukurequest uhudhurie harambee ambaye tuko naye siku fulani. Akaniambia, oh, kanisa iko wapi? Nikamwambia. Akaniambia sasa fanya hivi. Hiyo siku kabla unipatie kadi yako iletwe hapo reception, lakini ikikaribia nitatuma huyu, utume huyu akujie hizo pesa. Praise be to God.
Sasa ndio tulifanya na tukaenda. Lakini kabla tuende akasema, huyu pastor akasema, si ni vizuri aombe hii restaurant yako iko na ni kubwa sana. Akasema ndio. Akanyenyekea hivi, akainamisha nyuso. Mimi nilipokuwa ninaomba Mungu akaweka maombi yako mgurumo. Akaweka maombi yako mgurumo. Kutoka hapo alisema watu wengi wamekuja kuomba hapa lakini sijawahi sikia maombi kama hiyo. Hii maombi huyu pastor ndiye atakuwa akiombea jamii yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa baadaye ndio akanitumania, tukatumana, akapewa sheki akaniletea ya 20,000. Kutoka hapo tukapoteana. Sasa kabla tufanye ingine ndio tuanze tena kujenga. Ndio sasa tulikutana naye pahali fulani. Akaniuliza, nawe naona kama wewe ndio ulikuwa umekuja kwako kwa mkahawa. Nikamwambia ndio. Reverend Mary, nikamwambia. Akaniuliza ulijenga? Nikamwambia hapana, sijajenga. Sasa ndio ninajiandaa jiandaa. Umejiandaa siku gani? Akaniambia sasa hiyo mimi ndio nitajileta. To God. Hata Mungu atawapatia watu ambao watajileta. In the name of Jesus. Lakini kwanza tupeane mioyo, tupeane roho zetu, praise to God. Na tuache mambo mengine ambayo watu wanaongeaga tukitoka hapa. Lakini goko ni kwega. Goko nĩ gũtiaragia. Hapa hakuna tukundi tukundi, inyuĩ mũrona kũrathiĩ atĩa, hiyo tuache, praise to God. Mwathani arogocwo. Sasa Mwathani akumio. Sasa kutoka hapo ndio siku ilifika. Wakati ilifika, unajua saa zingine tukitayarisha kanisa hatutakagi watu, maana tunatoanisha. Unajua ilikuwa kanisa kama ingine, mabao ambayo yalikuwa yameunganishwa hivyo si nzuri, lakini ukiingia ndani vile tulikuwa tumerebesha, mtu alikuwa anaona kanisa smart. Sasa yeye akanipigia simu wakati kumetoanishwa kila kitu. Mambo ni ya gosh. Saa zingine Mungu anataka uchi wetu uonekane ndio Mungu atushughulikie. Haleluya. Wakati uko chini unaona hakuna mtu anakufikiria. Wakati unasikia sasa, wakati uko uchi unaona sasa aibu yako imepatikana. Ndio sasa hapa Mungu ndiye anaingilia, anatuma mtu anakuja anaona. Anasema siwezi amini unakaa kama hapa. Sasa akanipigia simu akaniambia, "Pastor uko wapi?" Nikamwambia niko kanisani. Niambie kanisa hiyo iko wapi? Nikamwambia, nikamuelekeza, akaniambia hakuna pahali sijui hapa. Sasa nikaona amesimamisha kigari hapo, ameanza kuingia. Sasa alipoingia, ulikwambia nikashindwa kama nguo ya nyape njirige kana njĩke atĩa. Aliniuliza kuingia, aliniuliza hii ni kanisa ĩno nĩyo kanitha ĩrĩa ũhunjagia? Haleluya. Maũndũ marĩa wĩna mama kũhana. Na Ngai nĩegũtũma mũndũ maramashanda. Ngai nĩegũtũmanĩra kĩu nakĩo gĩthire mau maũndũ maritũ ũragerera. Ngai witũ nĩegũtũma mũndũ mũnengere ngoro na meciria muoyo waku. Arogocwo Jesu. Sasa wakati aliingia akaketi hapo, akaniambia Ngai na sasa makatiuga gakoragwo na kanitha tena kũringana na ũrĩa nguonaga. Ngĩmwĩra ngoragwo haha no Ngai nĩ mwega. Ũgĩũka Sunday gũtigakorwo kũhana ũũ. Rĩngĩambia kwĩĩkĩra hinya. Maana nilikuwa najua tutarebe. Akaniambia nitakuja na nitakuja na watu wengine watanileta. Praise be to God. Sasa wakati alikuja, hii ushuhuda nawapea. Ndĩramwĩra tondũ nĩnjũĩ gũkũ Ngai nĩegũtũmana. Na onawe no agũtũme Ngai akũringĩre kĩama ũmũthĩ na ndũkahithe. Ũrehe ihenya. Ngai agũtware kĩwango kĩu kĩngĩ. Si ni kweli? Sasa wakati huyo mtumishi wa Mungu, siku ilifika, akaniambia uniambie na nikikuja usiniambie nisalimiane. Andũ acio matiendagwo mageithanie. Tigana na ũreke maikare hau. Wakakuja wazee wakakaa pale. Ona ndendaga hoyo hoyo kabisa wega. Arogocwo Jesu. Sasa wakati walikuja, wakati wa harambee ukafika, alisimama akatoa 60,000. Alipopeana 60,000 akasikia mama mmoja, ndio tukiona tata icio rĩngĩ. Mwana iteithagia. Unajua tulikuwa na dada mmoja kule Weomereri alikuwa anaitwa Joti wa Shushu. Si alikuwa na pororoka mpaka tunasikia roho ameshuka. Praise be to God. Sasa huyu wakati alitoa 60,000, mama mmoja ambaye leo ni mchungaji na tumeshakuja naye hapa, yule moto mwe Nijiuliza kaya arĩa athĩni akinya maskini mpaka wapi? Wakati uchi wako unaonekana. Na ako hapo yani atindĩkĩte gĩtuma kĩu gĩa thoni. Kũragio ĩ nĩwe kana tiwe. Gĩthiaga wĩyũmĩrĩrie ngorio na nĩwe makĩũra ndaumire kũu hiana. Arogocwo Jesu. Praise be to God. Sasa ndio alienda ati akafikiria aninita akaniuliza, he andũ aya mwĩna thĩna ũhana atĩa? Mũcio nĩ mbuĩ kuona rwangi heaga andũ nginya 100,000 na mationaga tarĩ ũndũ ndeka na matituaga tarĩ ũndũ. Inyuĩ nĩ andũ makwenda gũteithio. Hallelujah. Tukaachana hivyo. From Monday Sunday yathira nilikuwa ninakaa, wale watu ambao wamenikodesha, wameniuzia saba ya kanisa ndio walikuwa wamenikodesha pahali pa kukaa. Sasa huyo mzee akapanda na huko juu kuangalia ng'ombe zake. Hey. Akakuja haraka akaniuliza, pastor, korenda gwaka kanitha ũhana atĩa? Ngĩmũria nĩkĩ? Hana atĩa? Ile kagoto imewekwa hapo na magari inaendelea kuingia. Ngĩũria no kutoka hii neighbor. Nikachukua simu nikasema nitapiga simu sasa. Nikapiga simu. Nikamuuliza mũndũ wa Ngai ũrĩa mwega. Ngĩmwĩra hĩ ndaigua harĩa kanitha-inĩ harĩa twĩna kĩwanja. Ambĩta kũnjĩta akĩnjĩra ndwara hongo nene ha. Na akiuma ngari-inĩ ĩyo akĩra nĩ haha ĩ sawa. Sasa nikaona kumewekwa kokoto malori pale. Kumewekwa mawe sasa imeanza kuingia. Nikamuuliza, nani ni wewe nasikia hapo kanisa keja oh no na nĩ ngũtũmanĩte ona ti tondũ areka. Ndakwĩra ndwara haha ona ti andũ magwĩtĩa. Na ũngĩne Ngai ngoro yaku na moyo waku wothe nawe no akũhũthie. Hata anaweza kukutumia. Si ni kweli? Praise be to God. Kwa hivyo kutoka hapo mjengo ukaanza, hiyo mengine si tutaongea baadaye. Inaendelea vizuri na kanisa iko. Praise be to God. Na mambo inaendelea kutendeka. Na hapa itatendeka na njia kubwa. Na kwanza nishukuru Mungu sana maana amejenga kanisa mzuri na hii itaisha na mambo mengine makubwa itatendeka. In the mighty name of Jesus. Kila tũrabatara no kũne Ngai witũ ngoro ciothe. Na tondũ nginya Biblia yugaga neno la Bwana nasema ya kwamba pahali utajiri wa mtu uko, hapo ndio nini? Moyo wake unakuaga. Rĩu gũkĩne Ngai ngoro githĩ ti kũmũne indo zako umepeana. Jina la Bwana lipewe sifa. Moyo wako ndio umebeba watoto wako, umebeba maisha yako, maana kile unaongea kinaweza sababisha wewe kuwa vile ulivyo. Watu wanakukataa kwa sababu ulijitabiria mambo mabaya si mazuri. Na leo tutakazo hiyo maneno yote in the mighty name of Jesus. Nadhani agocwo. Hasara ya kutopea Mungu moyo wake, moyo wako na mawazo yako unaiondoa ndani ya Mungu, unaanza kuwaza mambo mengine. Ndio sababu naona watu wanaingia hata kwa depression. Niliona jambo fulani, nikaona jambo fulani. Sasa hiyo yote unaweka tu hapo, badala ya kuweka Mungu ama kupatia Mungu hiyo moyo, unaipatia hiyo maneno. Sasa unakuta sasa umejazwa na ile mambo umejazwa naye si Roho Mtakatifu, ni mambo. Sasa hiyo mambo imekuletea shida, hata mtu wote akikuona hakutaki. Na wakati hatutakikani, ukiuliza watu unafananisha, unaona huyu kama nini. Ukiuliza watu, watu wanaona mimi kama mimi ni nani. Watu wanasikia, unasikia watu wakisema huko nje mimi ni nani. Unajua kuna watu wengine wanasemaga mimi sijali, ndimakaga ũrĩa kũrĩthiĩ, nĩ wega kũmaka kuma ũmũthĩ. Arogocwo Jesu. Korwo Jesu amakaga na arĩ mũrũ wa Ngai. Haleluya, ndangĩoririe. Lakini uzuri ya Yesu, tena turudi hapo, ni ya kwamba alikuwa anajua hii dunia, maana hakuuliza wale wako kule nje, aliuliza wale alikuwa na wao hapa. Kule nje angeambiwa jambo hili, wewe hana mũgũrũki. Ithe ndakĩrĩtwo nĩ mũnene wa ndaimono, rĩu ndangĩathire kũũria. Ona amenyaga nũ ũroria wĩyũ. Ni vizuri kujua unauliza nani. Mwingine anaweza kuwa ni adui yako. Na unamuuliza watu wanasemaga mimi ni nani? Kile ũngĩcokerio nĩwe ũngĩona. Ni vizuri sasa ujue wewe ni akina nani utakaa na wao, ni akina nani utauliza maswali yako. Na kama ingekuwa ni mimi wewe, ningekuja niambie mam ama dad, ikiwa dada niulize mam, ndukahithe ta njĩra andũ mandua hau kanitha ĩno. Hiyo ndio itakuokoa. Ni vizuri kuuliza. Wamama, ni vizuri kuuliza Ikiwa ni vizuri chukua mkono wako juu. Wana watu wote ndio nio Mwathani arogocwo. Praise be to God. Situtafutiwe siku moja ndio tujijue. Mamu akuwe hapa kanisani tukuje one by one. Akawa next. Ndio ndũngĩ ndĩrenda kumenya ndĩũ gũkũ kanitha ĩno. Rĩngĩ wĩra wewe ndio unasubua, wewe ndio subua. Watu wanasema wewe ndio subua. Na konde gũkũ ingĩkorwo ndĩ namba ĩmwe. Bana no kũrĩ kĩũndũ hana. Ningetaka kuja niambie. Hiyo kitu ndio itatufanya turekebike kabisa. Maana mambo mengine ambayo tunafanya, praise be to God, sifa ingine mbaya kwa kanisa, inaleta sifa ingine mbaya katika boma zetu. Praise be to God. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini alikuwa anajua sisi kuna kile ninaweza fanya sema mimi niko sawa, lakini kwa watu wengine ambao wako na hekima kuniliko wanaweza sema hapana, sasa hapo unastahili urekebishe. Praise be to God. Na ndio hapa kuna neno nilinena jana na ninaona kama nitanena kidogo leo kuhusu ufalme wa mbinguni na ufalme wa hapa. Praise be to God. Maana haki zingine tunafuatafuata ndio zinatuletea shida katika maisha yetu. Amen. Sasa tusomewe katika kitabu cha Proverbs 25 hapo verse 1. Hebu tusomewe moja hapo verse 1. Not yeah. Not verse 1, verse 2. Hebu tusomee verse 2. Kwanza tusomee verse 2.
Nitasoma Proverbs 25 verse 2.
Chapter 25 Verse 2.
Inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo,
Haiya. Nĩ riri kana wĩtagwo riri, si utukufu si ni riri? Nĩ riri wa Ngai kũhumbĩra ma. Aha.
bali ni utukufu wa wafalme kuchunguza jambo.
Aha. Ndio hiyo sasa. Wafalme hapa duniani, God bless you, kwanza tuongee kuhusu hiyo. Wafalme hapa duniani. Ndio mnaona kama nitumie kama ambaye tuko naye rais wetu, President Dr. Ruto. Sasa yeye ndiye ako pale kwa kiti. Na kwa sababu yeye ni mfalme hapa Kenya, ni duniani hapa Kenya. Sasa akijaribu kufanya kitu lazima ichunguzwe. Naambiwa lazima kwanza hii jambo ichunguzwe mpaka ionekane ni nini. Na ndio sababu tunapelekwa hata kwa koti. Tutwaragwo kinya igoti-inĩ, si ni kweli? Praise be to God. Inachunguza, inachunguza mpaka haki inampatikana. Kutoka hapo sasa utukufu unaonekana kwa ufalme kwa dunia. Praise be to God. Lakini kwa Mungu, neno la Bwana linasema kwa ufalme wa Mungu ni kufunika mambo. Na nikawaambia jana wenye tulikuwa na wao, kuna mambo unaweza angalia kama vile tuliambiwa upendo. Upendo unafunika uovu mwingi, si ni kweli? Ndivyo. Ukishikana na Mungu si umeshikana na upendo wake. Mwathani agocwo. Sasa kuna mambo unastahili uisahau, uifunike na isahaulike kabisa, yenye haitakuruhusu kuendelea. Kama viongozi wa hapa nawashukuru sana. Mimi siwajui, lakini najua nyinyi ni wazuri. Kulikuwa na kiongozi mmoja kule kwetu kanisani. Sasa baadaye alikuwa Asha. Alikuwa anasimama pale, watu wakiingia na wasalimia vizuri, na wanachukulia bagi anawaletea hotel. Na kwambia kuna mtu alikuwa anaingia na muangalia hivi. Hivi. Vibaya. Na akamweherera. Sasa huyu mtu ananiambia, mani yule andũ nyina ng'ania ma. Hiyo kanitha rĩu kamenya. Sasa wale ambaye kuja kuniambia ndio nionene na wewe na wao. Si atasema hii kanisa si ya watu wazuri. Anae na tukimaliza anaenda ana nini akamoya yake hingo-inĩ. Hii kanisa mmekuja hii. Hii mtajionea. Hapa mambo hii na yeye yako na eti. Hata mimi nataka kutoka niende. Sijui kama hapa kuna watu kama hawa. Ikiwa umeshakutana na mtu kama huyo, mambo yake Alikuwa anaongea haikuwa ya kweli. Sasa funika na uachane naye. Haleluya. Na uendelee. Utukufu wa Mungu. Praise be to God. Hata ikiwa kuna mtu alikukosea hapa, wachana naye. Watu wengi wameshikilia kile walifanywa miaka kadhaa hata yathirire. Huyu sasa unafunua, unafunua, unafunua. Utukufu wa Bwana ni kusamehe. Praise be to God. Mkipelekana na mtu lazima mkozane. Kanisani lakisima mkanyagane. Ama mtu aongee kitu usikie ni kama wewe. Si nilimwambia hata mimi kuna kitu ilisema kwa madhabahu nikasema na hiyo ni mimi. Sasa kutoka hapo nikaweka hiyo mapo hivi. Hiyo ndio nitatoka naye hapa. Kabla nitoke Mungu alikuwa ananipenda akaniambia nilikutuma. Praise be to God. Na haikuwa yangu, si ilikuwa na kanisa yote ikinenewa. Ona rahisi naongea kwa sababu ya watu wote hata mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Najua kuna vile Mungu anaweza kukutuma pale akwambie tathikore gothi gũkũiguithĩria. Pengine hata nami niko na mambo kule. Kwa sababu ya ile level Mungu anataka kunipeleka. Praise be to God. Sasa tunaongea kuhusu wewe ujichunguze na ujue wewe ni nani. Jambo lingine, ile milango ya bae ya wale wako nje, na nimekwambia Yesu hakuuliza watu ambao walikuwa nje ya pahali alikuwa. Praise be to God. Kuna mambo mengi sana ukitoka kule nje watu wanaongea. Hiyo mambo isipatie nafasi katika moyo wako. Moyo wako upatie Mungu. Praise be to God. As long as wewe unajijua na Mungu anakujua, anajua wewe ni nani. Na ambia watu, let me tell you, wewe ndio ulisikia sauti ya Bwana. Wacha kuulizia watu. Na hapo nikawaambia kuna mtu alikuwa ametumwa na Mungu kwangu. Akaambiwa, aliambiwa wewe enda kwa pastor. Unaona vile hiyo nywele yake imekaa? Athiĩ mũtwarĩre ngiri ĩyo agatume njuĩrĩ. Badala ya kukuja direct, alipitia kwa kiongozi fulani. Akamwambia sasa, mimi ninasikia hii ngiri ambaye niko naye hapa, nipelekee mchungaji achukue hiyo nywele. Amwĩrire mĩcokie nako na ndũkamũtwarĩre. Yeye. Ũcio ekũnjire alijikuja hivi akauliza, ai, na huyu ni kiongozi ambaye ako karibu na pastor? Si Mungu, ni mtu ako karibu, anaweza tumiwa, si ni kweli? Kama vile Yesu alifanya nini? Ikiwa uko hapo ulikataa kuendelea na kazi kwa sababu ya uliambiwa, inuka leo in Jesus name. Inuka leo uendelee na kazi in the mighty name of Jesus. Ateniane aingĩ. Mambo ya kukukwaza iko na watu sana, watu ni wengi ambao wanaweza kukukwaza, lakini leo ni siku ya ujijue wewe, uondoe wale wengine wote, uondoe mawazo ambayo si mazuri ndani yako in the mighty name of Jesus. Sasa ubaki peke yako. Au mfano ni mzuri sana. Kuna kijana mmoja, mnajua wale vijana wawili, yule mdogo aliambia baba yake, nataka urithi wangu, na baba yake akampea. Toka hapo akinyagira haha na haria, hizo pesa pahali alipeleka, alienda akakula, baadaye ikaisha yote, na hata yeye mwenyewe akaishiwa na kila kitu. Sasa siku moja Biblia inasema ya kwamba agicokera, he came to himself. Leo ni siku ya yako wewe mwenyewe ujirudie. Kila mtu anajijua, hata mimi najijua. Na wakati wowote utachukua hatua yeyote ya kufanya jambo, kabla ufanye, kwanza ingia karumu ya kujirudia, maana inaweza haribu maisha yako yote. Zile baraka uliambiwa ya kwamba nitakupatia kifunguo na kila utafungua hata mbinguni kitafunguliwa. Ndio sababu nikimwambia niombee hapa, naomba huyu apone, maana amepewa kifunguo, amefungua na amefungia na sasa amefunga mapepo iondoke katika jina la Yesu. Mbingu inafungua na madhani ya gosho. Ndio sababu naona sasa wachungaji maana kuna kitu Mungu amewapea. Praise be to God. Na sasa hata wewe uko hapo, Ngai ndateanagira maũthĩ. Mungu haangalii nyuso za watu. Praise be to God. Leo ni siku yako. Mungu amekuonyesha mambo mengi sana ikitendeka. Praise be to God. Mambo mengi Mungu alikuwa ananionyesha nikiwa mshirika, hata mengine nilikuwa na shida. Sasa hii nasema nini? Ninaambia baba yangu pale, nilikuwa nawaambia baba, huelewi.
Patia baba yako, ambia baba yako. Praise be to God. Mwathani agocwo. Mengine saa hii ndio inatendeka. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana Mungu amekwambia, lakini kulingana na hiyo wewe umekaaje? Unajijua? Watu wanasema wewe ni nani? Yesu alikuwa anajua vile baba anajua yeye ni nani. Wewe unajijua vizuri. Na watu wengi hapa wamejirani sana. Wakisema na ndona ni nima. Kidogo watu maugaga nionekaga ta itarĩ biũ, na ndĩrona ta itarĩ biũ. Hiyo kitu acha. In Jesus name. Praise be to God. Ukiingia hapa umekubalika. Twetekere kile kidogo twahanaga. Hatukuwa na sura nzuri. Hata sasa hivi wakati tumekutana tunaambianaga na niuririkanaga wewe ũrĩa wahianaga. Hata nguo hatukuwa. Na kuna mambo tulikuwa tunaambiwa hatukuwa tunaripoti. Lakini sasa naweza ripoti kidogo. Ajue vile watoto walikuwa wanafanya huko. Praise be to God. Unakuja hapa, nguvu za Bwana zinashuka. Sana sana zinashuka. Naogopa ibada. Mungu anatembea. Sasa ukitoka papo, mkitoka ibada, mnakutana na wale manabii wakubwa. Nakwira, hey. Najua wakati ule nguo ni moja. Hakuna nguo mbili. Nilikuwa nahubiri na nilikuwa na kuja kanisa na nguo moja miezi yote, saa zote, nafua sana, naifua vizuri, nakuja naye. Sasa Mungu anatembea na sina nguo. Nikipita pale ninaambiwa, na rĩu wewe rĩ, Ngai ũyũ waku ũceraga ũrĩra warũgama kĩgongona-inĩ katakuheaga nguo. Hiyo maneno tuliambiwa sana na haikusuiria leo tupewe nguo. In the mighty name of Jesus. Ile hali uko, shikana na Mungu. Shikana na mtumishi wa Mungu. Bwana ako hapa ndiye akupatie kifunguo. In the mighty name of Jesus. Kubali kujijua wewe ni nani. Praise be to God. Wachana na ile mambo watu wameongea, yale imeongewa na huko na ile umeongea wewe juu. Leo in the name of Jesus. Hiyo mambo makubwa yatatendeka katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na kuna jambo lingine kwa hiyo tu hiyo hiyo Proverbs 25 verse 1 to verse 1. Sasa nisome verse 1. Hiyo verse 1. Maana Mungu atatupeleka katika kiwango kingine, lakini katika hali tuko, kwanza tujiulize, na pahali niko ni mambo gani ninafanya ndio nijue mimi ni nani.
Proverbs 25 verse 1.
Yes.
Hizi ni methali zaidi za Solomoni zilizonakiliwa na watu wa Hezekia mfalme wa Yuda.
Tusomee na Kiingereza kidogo.
These are also proverbs of Solomon, which the men of Hezekiah, king of Judah, copied out.
Copy. Ndio hiyo sasa. Ni nini watu wanaweza copy kwako? Na katika ile level huko watu wanaweza copy nini kwako? Neno la Bwana nasema ya kwamba hizo ni methali za mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Solomon. Aliinena na akaondokea. Sasa those men of wa Hezekia wakazichukua wakakopi. Mambo mengi sana hawa dads na mom. Hata siku anajua nywele nilikuja na maguo imekaa sijui nini. Nywele nilikuwaga na katambaa, singechanua nywele. Dini tulikuwa hakuna kutoa kitambaa. Sasa wakati nilienda pale ni kazi alifanya. Najua saruni ya kwanza kupelekwa nywele ikachanuliwa ni yeye alinipeleka. Hawezi kubuka. Sasa vile tulikuwa tunaona anatengeneza nywele na sisi tunaangalia. Tunaanza kufanya hivyo. Baba yetu hapa kuna notebook. Kama kwa kitabu alikuwa anakuwa naye, tukaona amepata kama hapa, tunaenda dukani tunanunua. Tunakopi. Tukimwona pale na kakitu, tulikopi mpaka tukakope sauti zao. Kuna mtu mwingine aliniuliza, wewe nilikuwa yumo na nina nyuki. Aliniuliza, na wewe vile unaongea na vile. Wewe ni sister ya Pastor Agnes. Nikamuuliza, unamaanisha Pastor Agnes mgani? Mwingine anakuaga banana. Ngemwambia ni mama yangu. Hallelujah. Praise be to God. Na Kuna wachungaji waliniuliza, wewe vile hata unafanya ndio mama anafanyaga. Ni kukopi. Haleluya. Wale wamekukopi wamekopi nini? Hawa walikopi hizo Proverbs. Ikapatia jina wakasasa kusitumia. Ni nini yako imekopiwa imeanza kutumiwa? Kama sasa hapa kuna mambo nitakopi na nitaenda naye kanisani kwangu katika jina la Yesu. Kwa sababu naona hii tusimu tuko nayo tunapiga picha picha, si tukipiga ni tukopi. Tukienda pale unasema nyinyi wazee hapa kuna kitu niliona pale nilikuwa, tafadhali hii nikukope. Watoto wako wanakope nini kwako? Viongozi wa hapa, wewe ukiwa wewe, watu wamekope nini kwako? Wanaongea nini juu yako? Wanaweza kope kile unafanya, waseme na hii. Mimi nimeona vile, hebu nitumie mtumishi wa Mungu yule, maana hapa ni Pemba, tumetoka mbali. Na huyu mtumishi wa Mungu mkiona amebarikiwa hapa, ile mambo amefanya kule, hata wale wanaitwa mabishops, vile amesimama na wao kule. Na maana wakati umefika ndio watu walipwe. Akilipwa hakuanza kazi hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua kule tulikuwa tumehoreka sana na alikuwa amebarikiwa kidogo. Alikuwa juu yetu kidogo. Alikuwa anatuambia kujeni, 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 kujeni viongozi, kujeni. Tunapeleka mkahawa, tunakula nyama, tunakula na ni yeye. Hapa sio Yesu. Sasa ndio nasema sasa ukiangaliwa hivyo, nasema na ile suit na ile tie niliona ni deacon kama ni minister, ni deacon. Yule deacon vile alikuwa unapigwa picha hata huwezi jua. Sasa hata huwezi ulizwa kitu, nikapicha tu kama hii, unichonee kama hii. Ukopi. Kuka watu wamekope nini kutoka kwako? Leo lazima sasa tujiulize. Leo nimekuwa nikiongea, nimekuwa nikitenda, kuna watu wananisalauti. Kuna kitu wanaweza toa hapo wakopi. Hata mimi niko hapa. Nadhani Agosto. Baada huu mkutano, hii ibada, kuna kitu watu watakopi. Sikuulizi na sijiulizi. Mimi ni kwanza najiuliza. Watoto wangu watakope nini? Ndio hata wakiwa watu wakubwa kama mimi, wakiwa mama, wakiwa shosho kama mimi, ni nini watakope kwangu? Na kwa sababu mmeona kukiwa na mashida mengi, msichana akitoka hapa olewe pahali fulani, ama kijana, mambo kama haya, unakuta anakuwa shubua. Kuna vitu alikope. Madhani ya gosho. Hata ingawa saa hii ni kubaya, Mungu atusaidie tuwe tukiita watoto wetu. Tukiwaambia na sasa ukienda na huko usisahau vile nimewalea. Usisahau simama na huyu Mungu. Praise be to God. Hayo mengine si yako, na ile ambayo si yako, Mungu anakusaidia. Praise be to God. Nasema kuhusu kukope. Kanisa hii lazima tuwe na watu ambao wanafanya mambo ambayo watu wanaweza kope. Nadhani ya roho. Praise be to God. Hata imani yako watu wanahitaji sana. Watu wote hawaletwi hapa na mtumishi wa Mungu. Hata ikiwa wanaona online. Wewe kile umechukua hapa umeambiwa, ukienda kukifanyisha kazi kwa pahali unakaa, pengine mko na watu wengine wamekodeshwa pahali fulani. Ni nini pahali pamoja? Kile unafanya hapo, kile unaongea hapo, kina wawili unasema tunataka kuja kanisa yenu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo mengi sana unaweza fanya. Mimi wakati nilienda na nyuki hapa niliwaambia vile kulikuwa, sitarudia hiyo maana tuliongea na wamama. Lakini kwa ile plot tulienda, unajua hatukuwa na fedha za kukoboa pahali tuko peke yetu. Sasa ni tunyumba twingi twingi twingi. Wazazi wetu wanajua maana, hawa ni wazazi wa maana sana. Wakati walisikia tuko na nyuki walisema mpaka tukuje tuone mko wapi, hata mkiwa kichakani kwanza tukuje hapa. Ndio hiyo ndio nini? Hao ndio wazazi ambao mko na wao. Walikuja mpaka huko. Sasa hiyo tunyumba ni kanyumba ambaye huyu ukiongea huyu anasikia. Hiyo kibao tukiondolewa unaonekana. Kwa hiyo usiweke, ukikosa kuweka kitu ambayo itakuficha pande ile. Sasa tulikuwa hivyo.
Sasa tuko wengi, landlord yako pale. Unajua akistuka asubuhi moja anasema, "Ninyi watamkuja hapa?" Si ama mimi niko hapo. Wakapasa wapi? Sasa nikajiuliza, nitajitenganisha na jambo hii na jambo gani? Nikaambia Mungu nisaidie. Mungu ndiye aliniambia hii plot, maana watu hawafagii vizuri, unaamuka usiku wa saa 11, chukua kifagio wafagilie wote, wakute nje imeng'aa, na unaweka hiyo takataka hata kwa landlord hapo nje unaweka kwa bolea. Ndio nilikuwa nafanya, nikiambia hawa watu, Bwana, ninawaombea, nawaombea. Landlord akiamuka hivyo, kuna siku tulikutana na yeye nikiweka hiyo nini yote hapo takataka, niambia kai pastor, hakuweza kuongea. Wote wakiamuka wakaniuliza, pastor, oi Ngai mwathani kinya haha hakwa nĩ wahata. Anajua ni nini ilikuwa hapo nje, amwambia yote. Sasa wakaanza kuniheshimu. Nilikuwa unajua watu wa kule, isipokuwa ni watu wakati tulikuwa kule Gishagi hawatakagi githeri. Watu watano wanataka githeri. Sasa nilikuwa nimebeba sufuria yangu kubwa kidogo. Sasa nilikuwa na hagera githeri mingi. Nikiweka githeri, nilikuwa na tusahani, nilikuwa naambia maana sina sahani nyingi, nipatie kasahani yako nikuwekee gatheri, gatheri, gatheri kwa kila nyumba gatheri na wawekea. Pastor. Sasa mikutano kutoka hapo ilipokuwa inaitana, alikuwa anasema nyinyi yote mkuje, lakini pastor sikuje. Praise be to God. Ni Mungu tu alinipea hiyo wazo. Na sasa kutoka hapo wakaanza kusema na hiyo kanisa yako tunataka kukuja. Nikaona watu wameanza kunifuata. Kunifuata. Wewe unafanya nini kwa hiyo plot? Watu wanaweza copy nini kutoka kwako? Ukitoka hapa peleka injili, ndio tumeambiwa. Si watu. Ni injili gani utapeleka pale? Utaongea namna gani juu ya kanisa? Juu ya mchungaji wako, wasikie na kweli. Unajua sifa ya baba, sifa ya mama ni watoto vile wanaongea kule nje. Praise be to God. Madhani ya gosho. Na unajua wengine wako na baraka zenu, wako huko wameogojea kukre. Wewe sasa wakope kitu kutoka kwako wakuje. Praise be to God. Yule mzee mwenye alikuja kutujengea, kuna kitu alikope kutoka kwangu. Maono. Praise be to God. Alinifuata bila chochote. Na hata nakumbuka kuna wakati alinipeleka akawa na siku yake ya sikukuu, pahali kulikuwa kumechinjwa sana. Watoto wake wote wakakuja mpaka kutoka Nairobi. Wako na magari watu wakubwa. Akanipigia simu akaniambia, Pastor, nataka ukuje uombee jamii yangu. Nikajiuliza sasa hawa watu nitaanza wapi? Sasa niliita pastor mwingine nikamwambia nipeleke. Tulipoenda, unajua hatuna gari, na yeye ako na magari, watoto wako na magari. Na tunajisawa hata tukubali na vile tuko. Kuna kitu inaweza kuwa ndani yako ifanye ukubalike. Sasa fikiria ni ya maana. Amen.
Andũ angĩ matirĩgoka mũno cia maũndũ manene mũno mangĩthira.
Praise be to God. Lakini mambo ya kujidharau, kunena mambo kama vile, lakini nilisema nitaenda. Lakini nitaenda na neno. Praise be to God.
Maana wakati watu kwa tunajuana na mama. Sasa akaona mama amesimama hapa. Kimono wewe ndugetigire. Wewe simama hapa.
Tukaambiwa tuingie gari ya dota yake. Tukaingia pale nyuma. Hakuna mtu alikuwa anatambua kama sisi ni mapasta. Tukaenda. Wakati tulifika pale, ikasemekana tuko na pasta hapa, tunataka sasa atunene alafu atuombe. Ile neno nilinena, na mtu ananagi neno la muda mrefu kama vile ninanena hapa. Nikanena neno kidogo, likaingia hawa watoto. Wakaanza kusema, oi pastor. Nilipowaita niwaombee, wakaniambia mimi niko na mashida. Na sasa nataka kutolewa hapa na tupigwa transfer niende mbali. Niende na huku Western. Mimi hatutakagi kuachana sisi watoto wetu tunataka kukaa pamoja. Sasa nitafanya nini? Mungu akanipa revelation. Nikamwambia sasa, baraka zenu haziko tu hapa Nanyuki. Kuna zingine siko mbali. Sitaendewa na nani ikiwa hautaenda? Sasa fanya hivi. Wewe utii serikali enda.
Ukifika kule baraka zako ukisichukua, maana ukirudi hapa utakuwa umekuwa promoted.
Ngai akĩbaki ciugo ciake. Ngĩrĩ na cabi.
Awate ya Jesu. Ngai aramũhe cabi. In the mighty name of Jesus. Cabi ya mũhuko tarĩu andũ othe mena cabi gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonetwo tũtiragĩka ũũ. Siko kwa mfuko. Si hata kwa mfuko. Praise be to God. Mtu anapewa kifunguo na unakaa naye hata hapo nyumbani. Amen.
Vizuri kusema na sasa bado
Nimefika, nimeweza. Naenda katika uenda wapi? Hiyo jamii yako kupokea. In Jesus name. Praise be to God. Tupokee kifunguo. Kuingiria maũndũ megũkũgia. Mimi wakati niliambia hivyo, Roho hapana akanisaidia mwa promotion yake sasa imefika. Na ukweli wake wakati tuliwaombea, hata nyama ni kushindwa tulishindwa na kubeba. Tukirora inyuĩ rĩ, watu kile twe hau ngĩmahoera makĩrĩra. Matia kũkomera gũkũ. Wewe imposter. Hallelujah. Kile Ngai mwako, kumbe Mungu anaweza kukupa kibali. Hata watu wakubwa hata ikiwa wewe. Mungu apatie kibali. May God give you favor. In the mighty name of Jesus. Kwa watu wakubwa wenye wanawadharau, sasa waanze kuwakubali katika jina la Yesu.
Wengine ndio wako na baraka tena.
Kira gũgĩtuka gũgĩtuka. Nĩ athuri mokĩte mauge no nĩ atũthũkĩirie ibada. Tondũ he ti gũkũ mũtungatĩri eku. Kuna mambo utasimamisha wewe. Kuna mambo inaweza kuja kufanyika kwa nyumba yako useme hapana, nimekataa. Na uchukue kifunguo yenye Mungu
Maana leo tutapewa
funguo.
mambo mengine imeokewa, imefanya hata wazee waona ni kama si wazee.
Yeye ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Leo tunasikia vile wanajiua. Wanajinyonga, wengine sijui wamepagawa. Leo tumekataa in the mighty name of Jesus. Lazima wazee wetu, waume wetu wasimame pahali panapofaa katika nyumba yao. Praise be to God. Na wamama tusimame pahali panapostahili. In the mighty name of Jesus. Msione kama ni kitu kidogo, mimi ni mhubiri na mume wangu ni mhubiri. Anaenda na mimi naenda, tunakutana. Na mambo yote inaenda sawa. Hapa ni Roho wa Bwana amefanya kazi. Hapa ni Mungu ametusaidia. Praise be to God. Hawa. Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo ni siku ambaye kila mmoja wetu anastahili sasa ajirudie, maana kifunguo utakabidhiwa leo. Na sasa hii kifunguo itafungulia mambo mengi. Unaweza ombewa hapa na Mungu aseme nimekupea hii na hii na hii, lakini umefunga. Njia ya kupokea kifunguo ni wewe kupatia Mungu moyo wote. Ukiwa wewe utashindwa, jamii yako itakushinda. Huduma hii yenye uko naye hautaweza kuendelea kwa sababu umefikiriwa na watu wengi wanasema wewe sijui ni nini. Praise be to God. Lakini leo kuambia kwamba wewe ni mtu wa maana. In the mighty name of Jesus. Mungu alikuumba ukiwa na kusudi juu ya maisha yako. Na ndio sababu katika kitabu cha Jeremiah 29 verse 11 sinasema kuhusu mawazo yake mema juu yetu. Sasa unataka mawazo gani iwe juu yako? Ni mawazo gani? Siwache yako, siwache ya watu, siwache ya jamii. Maana hata jamii hawatutakii mambo mema. Kwani Yusufu alifanyiwa nini? Kwanza mawazo ya jamii ndio inafukaga watu sana. Haleluya. Lakini ukiingia katika nyumba ya Bwana unakaa, praise be to God.
Unakaa ukiwa wewe.
Ndio sababu Joseph kwanza aliuzwa atenganishwe na jamii, akawe yeye, akafanywa akiwa yeye. Haleluya. Akifanywa akiwa yeye, akuja akiwa sasa kumtafuta yeye.
Hata nyinyi
Mtafutwa katika jina la Yesu. Kuna kutafutwa, maana yale Mungu atafanya ndio itafanya utafutwe wewe.
Praise be to God. Oh Jesus, Mungu tunakupenda. Jina la Bwana liabudiwe. Hallelujah. Thank you Jesus. Kuna neno nilikuwa natafuta hapa, nione kama nitalipata. Linaongea kuhusu Mungu. Hata ukifurahisha Mungu atakuwa adui wa maadui yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Kuna neno linaongea na hata nikiwa sitalipata saa hii. Najua Mungu anasimama akiwa upande wetu, maana hata kaa upande wa maadui zetu. Praise be to God. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Hilo neno liko katika Old Testament na linasema ya kwamba tukisikiza Mungu sauti yake na tumtii, yeye atakuwa adui wa adui zetu. Na hapa nifafanue kidogo. Unajua sasa kama saa hii tukiulizwa, ungetaka adui wako afanyiwe nini? Kwa sababu unaona watu wakienda kule kwa watu wale ambaye kule nje kule kwa manabii wa uongo, na wengi wameshaenda kule, wameambiwa mambo, wameharibu maisha ya wengi. Leo tutatubu katika jina la Yesu. Haleluya. Ama hapa hakukuwagi mambo kama haya. Unakuta mtu amesema ndivyo ni akumenya ngumuthiira he mũnabii ũngĩ wĩna haha. Sasa mtu anaenda pale anatoa pesa, akitoa pesa anaambiwa unataka tumfanye nini? Hiyo na hiyo na hiyo. Pengine umeshafanyiwa, lakini kwa sababu ya kulindwa na Bwana huku kufa, lakini kuna mashida unapitia. Na hiyo mashida itaisha leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise be to God. Hiyo maroho lazima tuing'oe. Mighty name of Jesus. Sasa Mungu akiongea kuhusu kuwa adui wa adui, si ati aende akaue. Anaweza ua, lakini si wewe umwambie. Lakini katika New Testament, neema ya Yesu, tuko sasa katika neema ya Yesu. Na neema ya Yesu inasema nini? Upende. Si ni kweli? Sasa ukimpenda, hiyo kazi nyingine achia Mungu. Si ni kweli? Sasa Mungu akitaka kukupigania anafanya nini? Ile maneno yote umewabiwa, hutafaulu, mambo mengi, kudhihakiwa kwingi, Mungu anakuchukua, anakuinua, anakufanya kitu ambaye ni cha dhamana mbele ya watu. Anabariki watoto wako. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Anabariki watoto wako wenye walikuwa wanaambiwa ya kwamba ona ciana ciake itigathoma, ona matikage onake, ona gutigathiĩ atĩa mbarĩ ya ng'ania. Mungu sasa anakuja na kuchukua, maana umefanya urafiki na yeye, umetii sauti yake, ukisikia hii jambo ifanye unafanya. Sasa Mungu anakuchukua, anachukua hawa watoto wako, anawaficha, anawabariki, wanasoma, wanakuwa watu wakubwa. Bwana asifiwe. Ndio sababu anasema nitaandaa meza mbele ya maadui yako, anabariki. Sasa ni kusema ya kwamba hawa maadui walikuwa wanaongea vibaya kwako, wanaanza kukutafuta. Woi, onako ndiarĩtie wega rĩ, ndona mabiũ, unaweza kunisaidia? Huyu mtoto wako pahali ile ofisi yako tuko na msaada. Sasa hiyo ndio Mungu kusimama upande wako, anakuwa adui ya maadui yako. Praise be to God. Kuna mambo inatendeka, unaona ni kama Mungu anakuwa upande wa adui yako, yani akipigana vita akiwa upande ule. Hebu nikwambie kuna neno tutasomewa hapa in the book of Isaiah 54 verse 15. Hebu nisomewe huo neno, ni la maana. Maana watu wengine wanasemaga, unaona vile wanaendelea kunidhihaki, vile wanaendelea na Mungu pia anaendelea kuwainua. Hebu nikwambie Mungu hakuagi hapo. Hebu tusikie
Verse
verse 15, chapter 54 verse 15, Isaiah.
Nitasoma. Kama mtu yeyote akikushambulia, haitakuwa kwa ruhusa yangu.
Ndio hiyo. Ni Ngai ũrauga kama mtu yeyote akikushambulia haitakuwa kwa nia yangu.
Yeyote akushambuliaye atajisalimisha kwako.
Si ndio hiyo tu. Mwathani agocwo. Ya Kikuyu inasema hihi andũ nĩmegecokanĩrĩria magũkĩrĩre, na niĩ ndigakorwo mwena wao. Ndĩ Ngai. Ukiona kikundi kimejikusanya hata kwa pahali unakaa, uone wamejikusanya wakuinukie kazini, pahali unafanya kazi, hata kwa kanisa, let me tell you, Mungu hayuko upande wao. Aragocwo Mwathani. Praise be to God.
Amen.
Na wĩrore wega kana ũrokĩrwo tondũ wĩ mwĩhia. Hiyo kitu nayo uangalie sana. Si ndio hiyo? Mungu amesema sitakuwa upande wao. Jambo lolote watafanya, ukienda hapo utasikia jambo lolote watakayefanya haitafaulu, wewe utawaangusha.
Amen.
Si tusomee tuone kama ni hivyo inasema.
Nisome verse 17.
Sijui kama ni 17. Soma tu tutaona ni wapi. Maana sijafungua. Yes.
Wacha niendelee kutoka 16. Tazama, ni mimi niliyemuumba muhunzi.
Hebu rudia hapo nyuma, hapo mbele kidogo.
Cha nirudie 15.
Ya hiyo 14, ni 15 hapo, 15.
15.
Usisome hapo.
Kama mtu yeyote akikushambulia, haitakuwa kwa ruhusa yangu.
Yes.
Yeyote akushambuliaye atajisalimisha kwako.
Yes.
Tazama, ni mimi niliyemuumba muhunzi.
Amen. Ya, wacha kuendelea. Nilikuwa tunataka tu hapo. Mungu hayuko pande yao. Sasa ubaya ni vile sasa wewe umeinukiwa na wewe umeanza ukarumwa karuma, wewe wacha. Wewe wacha, nyamaza. Mungu hayuko upande wao, ako upande wako akikutetea. Sababu sasa ukitukana wacha kutukanana. Praise be to God. Ukifanyiwa ndio uweze kupita. Hawa watu wote Mungu anataka uwapite. Uende juu. Sasa ubaya tunakwama pahali tunainukiwa. Unainukiwa unakaa hapo ukisema wachana na wao, nyamaza. Mungu akuinue, atubaki akideal na wao.
Tigĩra Ngai wĩra wake. Ile vita tumepigana si ile tulikuwa tunaambia na mtumishi, tunapigana sasa vita ya Mwenyezi Mungu. Amenitendea. Amenitendea.
Sasa hiyo mawazo baya unakaa hapo sasa. Na unajua, let me tell you, wakati mtu anakuinukia, watu wanakuinukia, na sasa unasimama kuwainukia. Ni pepo moja inarudi pale, inaruka kutoka pale inakuja pande hii. Ndugetikire kurumwo nawe nduri mujinga, nawe ukarumana, ikaruga mwena uria. Uratu hiyo mambo refo moja. Sasa
katika hiyo refo. In the mighty name of Jesus. Amen. Ikiwa nataka kuinuliwa na Mungu, yeah, ufike pahali Mungu amekuandalia. Andũ aingĩ nĩmonetio maũndũ manene mũno. Ona niĩ ndĩ ũmwe wao.
Na ndungata cia Ngai. Arogocwo Mwathani. Mwenye alituonyesha ndiye atatufikisha. Lakini hapa hapa kabla tufike pale,
Kwenda
wakati mimi nilikuwa natoka Wĩũmĩrĩrie na niko karibu kumalizia, ile kanisa nilikuwa na hudumu, wazazi wangu walikuja. Ndoraga mbica icio ngauga Ngai ũrĩ tũrĩ ũririkanĩte atungatĩri. Walitoka Banana wakakuja huko wanifanyie farewell yangu. Wakati kulikuwa kumeongewa mambo mengine mengi mabaya, sasa Mungu aliongea na alitumia mama. Hiyo kitu sijawahi sahau. Walipokuwa wananiombea, Mungu akaongea. Akasema, nimekufanya kuwa mti mkubwa na watu wengi watakuja chini ya huo mti. Lakini pamoja na hiyo na mambo yote, Mungu aliongea akasema, na pahali unaenda utakuta simba, mĩrũthi ĩgũkũraramĩra ũguo, lakini usiogope. Kwanza nisikia simba nikastuka, tondũ kũrĩa gwitũ nĩ kũrurumaga simba kũrĩa mau Aberdare. Mũkaigua mũkĩinaina nginya mwĩ mĩciĩ. Rĩu ndakora mĩrũthi nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere. Tena Mungu akasema, hiyo simba zote hazina meno.
Watu wakiinuka wakijaribu kuinukia
Ndũrĩ magega.
Na simama.
Umebishana na mĩrũthi mara ngapi na haina meno? Haina meno. Fanya kile Mungu amekuambia ukuje ufanye hapa. Timiza ahadi zako na Mungu. Kile Tumo hapo wewe ukitoa pesa hapa toa. Mungu aone mkono wake, lakini ujue kuna mirodhi ya kukwambia warutire na wanengere waruta. Ni mirodhi no ndĩrĩmage. Haina meno. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tutapewa kifunguo katika jina la Yesu. Kifunguo ya kufunga ile mambo mabaya shetani amenena, na tukifunga hapa mbingu itafunga. In the mighty name of Jesus. Praise be to God. Hallelujah. Wangapi wangetaka kupewa kifunguo leo? In the mighty name of, simama na miguu yako. Ribashanda ramazeka. Ribashanda mazakarabazaya. Riezeketarizaya. Oh, ribashanda. Enda mbele zake Bwana. Neno la Bwana wakati huu mbingu imeshuka mahali hapa.